Hello guys, karibuni kwenye channel yetu ya The Local Eater. Leo tuna upishi wa kupika maini, rosti la maini ya kukaanga. Kama unaona viungo vyetu hapo: hoho, carrot, nyanya, vitunguu, tangawizi, kitunguu saumu, pilipili, ndimu. Kama unavyoona hapo nakaanga maini yangu kwa sababu leo tunapika rosti la maini ya kukaanga. Kwa tunaanza kwa kukaanga maini yetu, tunayakaanga mpaka yabadilike yawe brown fulani hivi, yani yasiwe dark brown, yawe light brown. Kaanga, usiunguze, usikae mbali na mwiko wako, geuza geuza ili yasishike. Kuna tofauti ya design tofauti tofauti ya kupika maini. Leo tunapika maini ya kukaanga, roast ya maini ya kukaanga. So please subscribe kwenye channel yetu, like this video, share kwa familia, kwa marafiki and everyone. Nahitaji support yenu ili tuzidi kukua. Kama unavyoona hapo maini yangu yapo tayari, naweka vitunguu vyangu. Sasa ni kitunguu kimoja tu. Unahitaji tu kitunguu kimoja ili upike hayo maini. Maini yenyewe ni robo kama unavyoona, niko mimi by myself. Kwa hiyo ndio hivyo, napenda kupika vizuri, kula vizuri. Nitajitahidi na posti video mara kwa mara. Again, please subscribe kwenye channel yangu. Nahitaji sana support zenu rafiki zangu, and keep on watching. Kama unavyoona hapo nimesaga kitunguu saumu na tangawizi, natia hapo. Na kitunguu saumu kama kiko kubwa nakata nusu na tangawizi nusu inatosha. Kitunguu saumu na tangawizi inasaidia nyama ilainike, chakula kiwe kina ladha nzuri, taste nzuri, harufu nzuri, yani ukila unajisikia raha kabisa. Lazima utie hivyo viungo kwa sababu they are the main ingredients. I'm talking too much, I'm sorry guys, but I'm so excited. We are reaching our goal guys. So please share this video kwa marafiki zenu and everyone. Kama unavyoona karoti zangu nimezisaga hizo. Ukitaka unaweza kasaga hizo pisi ndogo ndogo, lakini leo ni was like nataka pisi kubwa kubwa nione what's the difference, but the outcome was amazing. So guys, keep on watching and see the video. Kama unataka kujua measurement, hiyo ni karoti moja. Napenda carrot kwenye mboga yangu, nimeweka karoti moja, and then nyanya nimekata nyanya pisi tatu. Nyanya zangu zilikuwa kubwa zina rojo, ni nyanya tatu pisi tatu. And then nitatia curry powder, nikatia Maggi. Curry powder ni kijiko kimoja, Maggi nikakata nikagawa nusu, nikatia humo. And then keep on watching guys. Thank you for watching. Now guys, tunatia pilipili hoho. Kila nikipika mboga yangu napenda kuweka pilipili hoho the last, because pilipili hoho inaleta harufu nzuri kwenye chakula and inaleta pia taste nzuri ukifeel, ukihisi, ukila. Kwa hiyo inatakiwa iive kidogo tu, ndio maana napendelea kuweka pilipili hoho mwishoni. Ukiweka mwanzoni harufu inapotea, ladha inapotea and everything. So I prefer to put it at the last minute. So kama unavyoona rosti letu la maini is getting there guys, it's getting there. Guys, chakula chetu kipo tayari kwa kuliwa. Nikapika na matembele yangu pembeni, nika carrot, kitunguu, nyanya kidogo, ndimu, pilipili. Yani I wish you were here to join me. So thank you for watching. This portion is very big, it's for two people, so sikumaliza peke yangu. Again, please asanteni kwa support yenu. Please continue to subscribe, like this video and share the video. Hope to see you soon. Bye guys. Nawapenda sana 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 sana. Take care.